Umeelewa vizuri hapo? Anasema kila andiko lenye pumzi. Neno la Mungu lina pumzi, wapendwa. Nataka uinuke upya. Mungu anataka tuinuke upya, tujue kwamba neno la Mungu li hai, neno la Mungu linapumua. Anasema kila andiko lenye pumzi. Ina maana neno la Mungu lina pumzi. Neno la Mungu lina pumzi, lafaa kwa mafundisho, lafaa kuwaonya watu, lafaa kuwaweka watu sawa. Neno la Bwana. Kwa hiyo tuishi kwenye neno la Mungu ambalo liko hai, ambalo linapumua, ambalo lina pumzi. Bwana Yesu asifiwe. Hilo neno linaweza kukubadilisha. Hilo neno linaweza likageuza hata historia ya maisha yako. Hilo neno la Bwana linaweza likabadilisha mfumo na sistimu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu liko hai, kwa sababu linaishi. Neno la Mungu linaweza kukubadilisha, likabadilisha system ya maisha yako, likabadilisha historia, likabadilisha mfumo wako, kwa sababu liko hai. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Neno la Mungu, andika pointi nyingine. Neno la Mungu ni kiongozi asiye kipofu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ni kiongozi asiye kipofu. Ni kiongozi anayeona. Neno la Mungu ni kiongozi ambaye hawezi kukupotosha. Ni kiongozi ambaye hawezi kukupeleka chocho. Vijana wa siku hizi wanasema halikupeleki chocho. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ni kiongozi asiye kipofu. Unajua ukiongozwa na kiongozi kipofu, si atakupoteza wapendwa. Mtu akiwa kipofu anaweza kukuongoza wewe unayeona. Hata kipofu mwenyewe na kipofu mwenzie hawawezi wakaongozana. Kwa hiyo neno la Mungu ni kiongozi cha maisha yako. Neno la Mungu ni kiongozi kilicho, yani ni kiongozi aliye salama kuliko viongozi wote unaowasikia wa dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ni kiongozi. Na huyu kiongozi ambaye ni neno yuko vizuri kuliko hata kiongozi yeyote wa dunia hii. Yuko vizuri kuliko viongozi wote wa dunia hii. Yeye ni kiongozi ambaye hawezi kukupotosha. Hapa unaweza ukasoma Zaburi 119 na mstari wa 105. Zaburi 119 mstari wa 105.
Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu.
Neno lako ni taa. Tumekwambia pointi, neno la Mungu ni kiongozi asiye kipofu. Biblia inasema neno la Mungu ni nini? Ni taa. Hivi taa ukiiwasha hata kama gizani unaweza kupotea. Taa ukiiwasha unatembea nao mahali palipo giza au mahali palipo na hatari, mahali palipo na maadui, mahali palipo na hatari mbalimbali, unaweza ukaangamia au ukaumizwa na ile hatari wakati una taa. Yaani ni usiku namna hii unatembea, umebeba na taa, hakuna umeme huu, tutumie tu ile ya zamani ya kutumia taa ile au tochi. Unatembea ni usiku, una tochi yenye mwanga vizuri kabisa. Unapopita hivi kuna kitu cha hatari, unaweza ukaumia ukadhurika. Kwa sababu una taa hauwezi kudhurika. Kwa sababu una taa utakuwa salama. Kwa sababu una taa ya neno la Mungu, wewe ni mshindi. Ishi katika neno la Bwana. Haleluya! Wanaonielewa mpigie Yesu makofi mengi mengi. Kama unamuelewa Roho Mtakatifu, mpigie Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Ishi katika neno la